Hello, my beautiful fans. How are you doing? Welcome to my channel, Nelly TV. Guys, continue subscribing. Road to 1,000 subscribers. Bado tumebakia mtu saba. Tumebakisha mtu saba tufike 1,000. Wow! Jipigieni makofi. And so, let us analyze something at Senior Dev TV Studios or Senior Dev TV. Senior Dev, kazi Mungu amekupa kwa Mungu ni nyepesi, lakini kwako unaweza ona ni ngumu. Hii ni kazi Mungu alikupa uokoe watu, na huwa najiuliza kwa mission zako zote, missions mingi ni zile za kuokoa watoto. Sijui mbona Mungu huwa anakusukuma kwa missions kama hizo. It means hii kazi hii ni wito. Hii ni kazi Mungu alikupa na ukaitikia. Ni wito kutoka kwa Mungu, so lazima ufanye kazi. Wachana mambo na forex. In fact, umesikia yenye Pastor Nancy amesema kitu kibaya kitakuja kutendeka. So for your peacefulness, eh? For your peacefulness, endeleza kazi ya Mungu, wacha hiyo forex kaa hivyo. Vile waliblow akaunti yako ya forex, wachana nayo ikaa hivyo, usirudi huko, endelea kusaidia watu. Kuna hii mission imekuja mpya tena ya watoto kutolewa kidney. Senior Dev, ukuwe keen kwa sababu nimeona mtu yeyote ama mwanamke yeyote akikwambia anaenda kusurprise bwana yake na anakwambia huyo bwana yake ni ofisa, my friend, tembea ukiwa chonjo. Tembea kama sungura, kuwa mjanja, kwa sababu hao officers most of them utapata kama hawachiti, wanauza watoto, wanauza parts of the body. Officers kama hawachiti, wanauza watoto and parts of the body. Hiyo ndio kazi yao, na kudili na maofisa ni kazi ngumu. Hiyo ni kuweka maisha yako hatarini, kwa sababu hao watu wanakunywa damu za watu, hao watu wanatumia madawa, mapepo, manguvu zingine za Illuminati. So maombi mbele, Senior Dev, alafu kuwe mjanja kama sungura ndio utoboe. So hii mission nimeona huyu mwanamke ametoka USA, bwana ameuza, amepeana watoto watolewe kidney. Imagine an officer giving out his children kidney itolewe. Yaani maofisa wanajiingiza kwa biashara mbovu, na wao ndio wanafaa walinde ama wapee watoto wa watu ulinzi, lakini wao wanaenda wanauza watoto. Jamani, kwani Kenya inaendaje? You are letting us down. You are letting Kenyans down. Wamama wanalia huku, kumbe serikali ndio inauza watoto. That's not a good thing. It's not a good thing. So, hii mission, Senior Dev, hii mission inahitaji ukuwe na intelligent officer whereby itabidi uchukue DCI Fred. DCI Fred atafanya hii mission vizuri, na hata huyo ofisa, huyo CPD anaweza achishwa kazi. Chukua DCI Fred. Wacha Charles aendeleze hii ya Jomba, alafu hii ya watoto chukua Fred. Mmefanya kazi mingi na Fred kuhusiana na watoto kupotea. Mmefanya kazi mingi na DCI Fred. Chukua DCI Fred, muendeleze nini hii mission, au watoto wapatikane.
Hawa watoto wapatikane. Na hata tunaweza omba Mungu hiyo mission ikuwe connected na ya nini? Na ya kina Jomba. Ndio muwapate, mupate wakiwa pamoja. Unaona? Kwa sababu wakati ulikuwa una sanitize yule jamaa wa Illuminati, kulisikika eti container imejaa. Container imejaa, leta ingine. Pia hapa kuna container. So ni biashara the same. Yaani naomba Mungu ikuwe connected na kina Jomba so that muendeleze tu kwa pamoja. Na huyu mwanamke, huyu mwanaume ako na bibi hapo ndani, ako na mwanamke. Imagine mwanamke unaenda kukulwa tena upeane watoto wako watolewe kidney kwa sababu unataka gari, kwa sababu ya pesa, pesa ya mashetani. Okay? Ama mnafikiria ukipeana mtoto wako hiyo pesa penye inatoka ni inatoka mahali pazuri? Si ni ya mashetani? Already utakuwa umejiingiza kwa mashetani. Jameni, wamama siku hizi mko aje? Unauza mtoto, unapeana mtoto wako mwenye ulibeba miezi 9 atolewe kidney. Are you normal? I wonder with some parents. Are you normal? Sio vizuri kabisa. Na huyu mwanamke ambaye ametoka Amerika, unang'ang'ana kutafuta watoto ama unang'ang'ana kwenda kuona mwanamke ako bedroom? Kuna vitu inaitwa major and minor. The minor thing here, wewe unaenda kutafuta mwanamke kwa bedroom. That's the minor thing. Hiyo ni vitu ya wanaume wanafanya. Hata unapata amekula huyu, anaenda kukula mwingine apate watoto, ataenda kukula mwingine. Hii ni biashara. Anaenda kukula hivyo, ana move kama jogoo. And major thing here ni watoto. Wachana na mwanamke, tafuta watoto. Ama usikie uchungu wa watoto wako. Umetoka Amerika hujaona watoto, haunako ile kiu ya watoto. Uko na kiu ya kuona mwanamke bedroom. Think, think, think. Huyo mwanaume anaweza kuacha tu na aendelee kuoa. Ukiona ofisa ako na tumbo hivyo, hao ni watu wanakunywa damu. Hao watu wanakunywa damu za watu. Unaenda kupigania mwanamke. Nini na utapigwa risasi. Kumbuka hata message imesema inafaa uawe, ndio, kwa sababu unaweza enda kumshtaki. Inafaa uawe kwa sababu akijua umejua hiyo deal, unaweza mharibia kazi. Sasa hata wewe mwenyewe maisha yako iko hatarini, wewe unang'ang'ana unaenda kuona mwanamke bedroom, bunduki iko hapo, wewe uone unaweza uawa. Au kuona OCS bwana ya Mary akimpiga risasi, kama ingepata kifua si angekufa. Hamuogopi wanawake? Mwanamke huogopi hata kiboko, si ndio? So unataka kwenda kwa bunduki. Watu wenye wanauza watoto hawasileki na watu. Akikwambia nitakuua, atakuua. Atakuua. Don't joke with an officer. Hawa ni watu wanauanga wengine. Eh? Hawa ni watu wanafanyanga madilizi mbovu mbovu. Don't joke with somebody. Don't joke with somebody who has a gun. My friend, you'll die. So Senior Deo, chapa hiyo mission keen when you are very keen. Kuwa mjanja. Kuwa mjanja. Maana pia kunaweza kuwa hii mission inaweza kuwa big, upate kuna ma setup nini nini. So be keen kwa sababu tunapigana vita bado. Or obvious CD vita ni Illuminati tu. Kwa sababu hao watoto ni watu wa Illuminati wanachukua, wanatoa masacrifice, wanatoa viungo vya mwili, wanaenda kuuza. So maombi mbele, utafaulu. Chukua DCI, pigeni kazi. Bye bye guys. Mimi ni 5 jioni, wacha niingie kazi. See you tomorrow. Bye bye. Subscribe to the channel.